Mpenzi mtazamaji na vile vile msikilizaji wetu, ikizingatiwa ya kwamba hii leo tunakuletea mechi mubashara zaidi, ikiwa basi mwana Chelsea anapiga dhidi ya mwana Man City. Langu jina ni Charles Kangwana, tupo ndani ya RVIBs Radio. Tunasema ya kwamba masafa ya ngapi 20.7 ukanda wa Afrika Mashariki pale. Kumbuka basi timu hizi hii si mara yao ya kwanza kupatana. Basi ikiwa tunakuletea leo mechi kutoka uga wa Stamford Bridge, uwanja timu ya nyumbani mwana Chelsea, bila kusahau kwamba na watangazaji leo tupo watangazaji watatu, ninaye Val, ninaye Louise, na tutahakikisha kwamba mechi hii inaletwa moja kwa moja kwako. Nitaanza haraka kupatia team lineup, ambapo tukianza na timu ya mwana Man City, mchumani ni Ederson, Walker, Stones, Laporte, Cancelo, De Bruyne, Rodri, Bernardo, Sterling na Foden, bila kusahau na Jack Grealish. Val, tuchukua sijui kama team lineup ya mwana Chelsea iko ready.
Naam, shukran mwenzangu. Upande wa timu ya Chelsea anaanza Kepa Arrizabalaga, Rudiger, Silva, Sarr, Azpilicueta, Kante, Kovacic, Alonso, Ziyech, Lukaku na nambari 11 na Gonga Pulisic.
Haya, Louis, unapozungumzia mechi ya leo mwana Chelsea anapiga dhidi ya mwana Man City, ikizingatiwa basi vijana hawa wamekuwa wakikutana mara kwa mara, wewe unaonaje mechi ya leo itaishaje?
Labda niseme kuwa mwana Chelsea akiwa pale nyumbani Stamford Bridge amekuwa akicheza vizuri sana siku za hivi karibuni. Kwa hivyo moja kwa moja mimi nampigia upato mwana Chelsea kuweza kupata ushindi.
Aha.
Naam.
Val, labda tutarajie nini?
Mimi kwa upande wangu kwa mwekezaji nitamshauri kuwa hizi timu zote ziko na mazoea ya kufungana. So ni vizuri aweze kucheza jiji, itamfaidi sana.
GG.
Na mwisho kipindi cha pili ushindi kwa wana Chelsea.
Haya. Kumbuka center referee atakuwa na iaga vile vile ligi ya Uingereza mwisho wa msimu huu. Namzungumzia si mwingine bali ni Mike Dean. Wanakuja kwanza ni vijana Manchester City. Nitachukua zangu nne, nitampa Val kisha atamalizia Louis. Kumbuka mimi ni Charles Kangwana, naye Louis, bila kumsahau ya kwamba Val. Naona pale anakuja kwanza kijana mwite kwa majina nani huyo, anageresha kwamba mwana Man City pale, anaangalia wiki wapi ya kwanza Walker kwa Stones, Stones anageresha kwanza kwake Cancelo, Cancelo anatirisha kwanza kumtafuta nani, De Bruyne, inakataliwa kutoka nje, tukao mpira wa mrusha sasa. Kumbuka soka yapendwa zaidi na watu wengi kabisa, tukiwa ndani ya RVIBs Radio masafa ya 20.7. Langu jina ni Charles Kangwana hapa. Anakuja kuekeresha kwanza, kuja kurusha mwana Chelsea pale, anajaribu kuzungusha mtu kwanza, chenga ya pili naita kumtafuta nani huyo, anakuja Rudiger, Rudiger kwake Silva, Silva kwake Sarr, Sarr kwake Azpilicueta, anageresha kwanza kumtafuta nani huyo, inageresha na kataa sasa ya kwanza Kevin De Bruyne, De Bruyne anatisha kwanza, inachelewa. Itakuwa basi ni offside, na natumai kwamba alikuwa anataka kujenga kwenye ardhi ya wenyewe bila idhini. Mpaka hivi sasa tufahamishe unatupata wapi kwenye mitandao ya kijamii Val, utakupata vipi?
Aha, kwenye Facebook utanipata kama Val Noel. Aha, kwenye Instagram pia nipo hivyo hivyo Val Noel na Twitter @ValNoel.
Louis?
Facebook David Lewis kama kawaida, WhatsApp vile vile David Lewis.
Haya, mimi utanipata kama Kangwana Media tu. Bila kusahau kwamba vile vile Charles Kangwana anakuja kupiga chenge kwanza pale, inakubali sasa baada ya kuchukua ule mpira nje, anakuja kurusha sasa. Alikuwa ameoteotea. Mpaka hivi sasa tupo kutoka uga wa Stamford Bridge. Mwana Chelsea anapiga dhidi ya mwana Manchester City. Mechi ikiwa basi ni kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Langu jina ni Charles Kangwana. Anageresha kwanza N'Golo Kante, Mfaransa huyu. N'Golo kwake Kovacic, Kovacic kwake Marcos Alonso, Alonso anatilia kwanza, anaweka wapi? Anageresha pale, anaingia Lukaku, Romelu anaingia Romelu Lukaku, Romelu Lukaku anakwake Pulisic, Pulisic anageresha kwanza, anatisha, anaangalia weke wapi pale, inakatwa vizuri kabisa, anachukua sasa mwana Manchester City, anageresha kwanza, inaita chenga ya pili, mguuni anaweka kwenye kigali, kifua, anatisha kwake Stones, Stones kwake Laporte, kwake Cancelo, Cancelo anageresha kwanza, anaingia Cancelo, anapiga kule, kwa ni offside. Msaidizi wa refa anaikeka. Ukishuhudia Louis, ukiangalia vijana jinsi wanavyopiga ule mpira wao,
Naam.
wameingia kwa kipindi cha kwanza wakiwa na kishindo kwamba huenda ukapata hata goli. Unajua pia mabao ya mapema husaidia sana.
Naam.
Haya. Mpaka hivi sasa tufahamishe na tupate ukiwa wapi @Louis, @Van, @Val na vile vile @Charles Kangwana tu.
Haya, anakuja sasa kupiga angalia wapi, inaita ya kwanza, ya pili, anakuja kupiga mwana Chelsea, anakuja Kepa mlinda lango huyo, anapiga juju pale kumtata nani, ZH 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 chinge kwanza, anaita ZH sandukuni, anakulega nje, imepigwa shuti tamu kabisa na ZH, imepigwa shuti tamu kabisa na ZH. Lakini mpenzi, ni kwamba hapa tungezungumza mengine tu, iwapo angelenga ndani inakuwa ni off target. Val, unaona shuti ambalo limepigwa.
Aha, na nilikuambia tulipoanza kipindi cha kwanza nikakwambia kuwa hawa Chelsea wana mazoea ya kuwafunga hawa Man City, na wasipochunga wakati wowote watakuwa wanatoa ndani.
Naam. Aha. Haya. Nachukua kopo la maji hapa mpenzi msikilizaji, ikiwa ni RVIBs Radio mpaka hivi sasa mitabendi ya 20.7, ukanda ukiwa ni wa Afrika Mashariki. Val, utapiga zako pia.
Naam, shukran. Haya, wanaanza pale katikati ya uwanja wana Manchester City, anachukua John Stones. John Stones anapiga kwake Phil Foden. Phil Foden anaguza, anageresha ya kwanza, anamtafuta Jack Grealish. Grealish anaingia moja kwa moja, Grealish wapi, ananyang'anywa. Wanaanza sasa wana Chelsea. Chelsea anachukua Azpilicueta. Azpilicueta anapiga kwake Kante. Kante anamvisha mtu nyebwe, anaketi chini, anachukua tena Kante, anazunguka moja mbili, anapiga kwake Ziyech. Ziyech anapiga pasi mrefu kumtafuta Pulisic, lakini wapi, inachukuliwa sasa na One Man City. One City wanachukua Phil Foden. Foden anapiga mpira anarudisha nyuma kwake Kevin De Bruyne. De Bruyne anageresha moja, anapiga kwake Jack Grealish. Grealish anaingia moja kwa moja. Go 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 go! Anajulikana kama Jack Grealish, mzaliwa wa mwaka wa 1082, anaiweka Manchester City kifua mbele. Hapa Chelsea wanaviona vimulimuli kwa uwanja. Mwenzangu unasemaje?
Kali. Hapa unajua alivyoingia pale alikuwa amepata nafasi nzuri kabisa pale.
Aha.
Kisha akamuuliza mlinda lango. Yupo chonjo, akamwambia kama haupo basi pale, akapiga shuti tamu kabisa. Mpenzi msikilizaji wa RVIBs Radio, kama hukubali usikubali, mpaka hivi sasa wanaongoza goli 1-0 vijana wa City hapa wakiwa ugeni, wanakosa adabu za mgeni.
Aha. Nakumbuka pia Silva aliweza kulala na kusahau majukumu yake, manake huo mpira ungempita namna hiyo, manake alipigwa chenga moja, na kama kawaida ukipigwa chenga kama we ni kiungo mkabaji, ukipigwa ya kwanza huwezi kubali ya pili.
Naam.
Manake aliweza kugeuzwa mara ya pili na Grealish akaweza kutia mpira ndani.
Naam.
Hivi sasa Manchester City goli 1, Chelsea 0.
Twende.
Wanaanza tena wana Chelsea katikati ya uwanja, anachukua sasa Kovacic. Kovacic anatuliza moja, anacheza naye Marcos Alonso. Alonso anarudisha mpira nyuma, anacheza naye goalkeeper wake Kepa. Kepa anatuliza, anamtafuta Azpilicueta. Azpilicueta anacheza naye Lukaku. Lukaku anacha mpira unatoka nje. Na kwa sasa mpira ni wa kurusha kuelekeza uwanja wa kwenye goli la Chelsea, samahani. Wanachukua sasa wana Manchester City. City anachukua sasa ni Laporte. Laporte anacheza naye Cancelo. Cancelo wanatuliza mpira, anacheza naye Rodri. Rodri anacheza na Bernardo. Bernardo anapiga mpira nyuma, anaurudisha kwake Walker. Walker anacheza na Stones. Stones anavuka ule mkururu wakati, anacheza naye Phil Foden. Foden anacheza naye Grealish lakini ananyang'anywa. Wana sasa wanapiga sasa counter wana Chelsea. Chelsea anachukua Kovacic. Kovacic anapiga naye Alonso. Alonso anaingia moja kwa moja, anampa Pulisic. Pulisic go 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 go, anapiga chuma, mpira unarudi, unatoka nje ya uwanja.
Haya, shuti nzuri kabisa mpenzi msikilizaji, mpaka hivi sasa ikiwa Chelsea anapigwa goli 1-0 mpaka hivi sasa tunazungumzia ukiwa nyumbani. Kumbuka watangazaji wake wakiwa ni Atval, at Louis, at Charles Kangwana. Louis, zako baba.
Naam. Wanasema hapa kazi bado, kazi bado. Kumbuka vijana wa timu ya Chelsea wako chini. Goli 1-0, goli ambalo limepigwa na kijana mwita Jack Grealish. Wanaanza vijana wa timu ya Chelsea katikati mwa uwanja. Anaingia raia Croatia Mateo Kovacic, anapiga chini kwanza Mateo Kovacic na cheza na N'Golo Kante. N'Golo Kante Anageresha kwanza N'Golo Kante, cheza naye kijana mwita Hakim Ziyech. Hakim Ziyech anapiga chenga kwanza kule, namna gani anakataa kata kata na Manchester City. Anaingia kijana Mbelgiji mwita Kevin De Bruyne. De Bruyne anageresha kwanza, Kevin De Bruyne anacheza na Phil Foden. Kumbuka ni raia wa Uingereza. Phil Foden anacheza na kijana mwita Joao Cancelo. Cancelo cheza na kijana mwita Kevin De Bruyne. De Bruyne anacheza na Rodri. Rodri kwa kucheza na Bernardo Silva. Bernardo Silva anatuliza kasi mchezo Bernardo Silva. Hawa ni vijana wa timu ya Manchester City. Dakika ni ya 15 ya mchezo. Chelsea 0, Manchester City wakiwa ugenini goli 1. Wanaanza vijana wa timu ya Chelsea. Raia wa Ujerumani Antonio Rudiger anageresha kwanza, Rudiger anapiga chenga pili, Rudiger cheza katikati mwa uwanja, anaanza na kijana raia wa Brazil Thiago Silva. Thiago Silva cheza na N'Golo Kante. N'Golo Kante cheza na Mateo Kovacic. Hao vijana wa timu ya Chelsea. Mateo Kovacic anapanda na ngoma ile, Kovacic cheza na Ziyech. Ziyech hatari kwenye lango, anageresha kwanza, geresha pili, piga shuti kule, namna gani goalkeeper anapiga shuti kule. Goalkeeper mwite Ederson Moraes anasema mboga zaidi, inakuwa ni mpira wa goal kick.
Naam, mpaka hivi sasa mpenzi msikilizaji, kumbuka unatufikia kwenye mitandao ya kijamii vile vile.
Kumbuka kuwa kwenye Facebook unanipata at David Lewis, utakuwa ukinipata moja kwa moja.
Aha, mimi kwenye Facebook ni Val Noel, utanipata.
Nami ni Charles Kangwana.
Kumbuka kwa ndani ya RVIBs Radio mita bendi kwa ni 20.7 FM. Kipindi ni Mida ya Spoti ambapo hapa tunasema tunapiga spoti. Wanaanza haraka haraka vijana wa timu ya Manchester City. Katikati ya uwanja kijana mwita Bernardo Silva. Bernardo Silva cheza na Rodri. Kumbuka huyu ni raia wa Hispania, jezi nambari 16 mgongoni. Rodri anacheza na Kevin De Bruyne. De Bruyne cheza na Bernardo Silva. Bernardo Silva cheza na Raheem Sterling. Anapiga kisigino cha mjini, wanavuka katikati mwa uwanja. Hawa ni vijana wa timu ya Manchester City. Phil Foden cheza na kijana mwita Jack Grealish, mfungaji wa goli la pekee hadi sasa. Jack Grealish anatuliza kasi ya mchezo. Jack Grealish anakataa katakata mwana Chelsea. Antonio Rudiger. Antonio Rudiger cheza pembezoni kushoto, anza na Marcos Alonso. Alonso anacheza na Mateo Kovacic, wanavuka kijistari cha katikati mwa uwanja. Hawa ni vijana wa timu ya Chelsea, wanapanda na ngoma ile. Kijana mwite N'Golo Kante. N'Golo Kante cheza na Mateo Kovacic. Kovacic anaingia tayari, hatari sana kule kule. La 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 la
Wanasawazisha hapa wana Chelsea.
Anaitwa kijana mwite Hakim Ziyech, mpenzi msikilizaji.
Tulimtaja tu mchezaji huyu
Kabla ngarambe ianze tulianza kumzungumzia.
ya kwamba Ziyech amekuwa mchezaji mzuri kabisa wakati timu hizi mbili zinakutana, wakati City inapiga dhidi ya mwana Chelsea na
Naam. Alipata mpira kwenye guu la kushoto, akasonga katikati mwa uwanja, akamuuliza goalkeeper mwite Ederson Moraes, unataka shuti aina ipi? Ederson anasema leta yoyote ile. Anaachia fataki kimo cha kondoo. Inakuwa ni Chelsea goli 1, Manchester City goli 1.
Alright, thank you so much mpenzi mtazamaji, basi Kangwana Media pale tumekuwa kwenye Rift Valley Institute of Business and Studies, tukiangalia pia mandhari kwenye studio za studio hii mawili matatu, tukiona vile inaenda. Pia nimekuwa mtangazaji wa soka hapa, tumekuwa naye Louis, tumekuwa naye Val, nami ni Charles Kangwana. Tunahakikisha kwamba talanta kama hizi zinapata fursa pale nje ili tuweze kuwafikia mawili matatu. Louis na Val, mtaambia watu mitandao ya kijamii watapataje wanapotizama pale?
Aha, mimi kwenye Facebook utaweza kunipata at Val Noel, utaweza kunipata huko.
Labda niseme kwenye Facebook utanitafuta David Rodiga. Ingia kwenye Facebook search David Rodiga, basi utakuwa ukinipata moja kwa moja.
Naam, basi asante sana kwa kuungana nasi kwenye basi Gogo la Spoti ambapo tumefurahia sana nikitangaza na watangazaji wenza hapa kukuletea mechi ikiwa basi ya kumradhi mwana Manchester City akipiga dhidi ya mwana Chelsea. Mpaka hivi sasa Ziyech amesawazisha lile goli na basi ni 1-1. Hadi wakati mwingine ndani ya Saka Saka Talanta, mimi ni Charles Kangwana.